Okay, ni naye tena JK Comedian.
Yeah.
Mtu mbaya huyu, akifanya vitu vyake anafanya vitu hatari sana. Kwanza mnakumbuka Simba kula alikufa goli 5, lakini sasa anakuja hapa TZ, yule Al Ahly anakuja hapa.
Ndio.
Tuzungumze kidogo na JK kwa sauti zake zile. Anaichambuaje huu mchezo kwanza?
Nafikiri watu walizoza, wenye kutukana walitukana, lakini jamani, ukweli uko pale pale kwamba pumzi zenu fupi. Kweli kuna uzalendo, narudia hili swala, uzalendo upo. Haiwezekani leo hii ukamchukua Seba wa Tanzania ukampambanisha na Bolo Yang huko au Schwarzenegger, utakuwa umefanya makosa makubwa kwelikweli. Kwa hiyo at least hapo utajitetea kidogo, kwa mtizamo wangu, tuzima dawa watajitetea labda moja hivi kwenye zile tano zitashuka labda kwenye tatu hivi hapo, na kama nawaona wale watu wengine wasema huyu mzee mwanga nini lakini ukweli ndio huo bwana, tuangalie yaliyomo yamo. Je,
Ukikutana na Manara una lipi la kumwambia? Kwa sababu kutokana na hii situation
Manara kazi kweli kweli. Haya, anakuja tena huyo sasa, sijui anakuja na misuli dazani ngapi, kama dazani tatu, dazani mbili. Umwagize kabisa akuletee na urojo akuletee na nini inaitwa ile inaitwa tende halua. Bwana, unajua tena wale watu wanapenda vitu laini laini. Sasa tunataka tuangalie halua na tende pamoja na Manara. Kama nakuona kuna sehemu nilikuwa nataka nikukamatie, lakini tuyaone haya sasa hivi. Je, yaliyomo yamo? Lazima uombe, usiombe po, mwachezeshe mchana usiku masaa 8. Lakini baba, ile taifa lingine, mimi niseme tu tusubiri mchezo. Najua watu hawapo kuzoza zoza, mtaniambia niko nje ya nchi msione kwamba kwa Tanzania, lakini niko nje ya nchi. Je, tutatoka? Mzee Mwakyembe, naomba tu kwa hili jamani, naomba tu niseme tu kwamba waachie ya kujitakia hayana majuto. Niliyasema mimi hayo.
bado na
Sana basi Simba namuuliza swali moja kuhusiana na Yanga.
ya
Yanga bwana wanavyoenda.
Usa ni Yanga sasa huyu.
Sawa.
Aliunganisha sasa vidoti Yanga kupoteza hii michezo, kuanza kupoteza
Yanga amesuru mechi mbili.
ya Dar es Salaam.
Yanga tumeona kwenye ligi kuu sasa hivi ameanza kusuru mechi mbili mfululizo na imewapa kidogo mwanya wana Simba wa kujitawala, na tumemwona Manara jana kaandika kitu kwamba sisi ndo tunakuja, tuliwatanguliza tu.
Ndio.
Unaizungumza?
Kwani nyumbani kwako unakula kila siku pilau tu, biliani tu. Je, kula kande? Sasa kuna wakati mwingine unaachia tu nafasi, lakini mimi naamini kabisa kipigo cha Yanga kinaendelea vile vile. Hayo maneno tu, mfamaji aishi kutapatapa. Hizo ni siasa za majitaka, ziacheni. Yanga kwanza, mengine baadaye. Subirini kwanza mvishe misuli na Waarabu. Al Ahly. Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan. Mashallah.